Chochote iko ndani yako ni kusema wewe jimwage kwa Mungu. Hata kile uko nacho ni si yako, ni ya Mungu. Wakati watu wana wa Israeli walikuwa wanaenda bila chochote, walikuwa wanatolewa kwa utumwa, walikuwa wanateswa sana na Farao. Kwa hivyo walikuwa na furaha kwa kujua ya kwamba hakuna kuambiwa fanya hii ukipigwa, wengine wanauawa, lakini walikuwa na uhuru wao. Hiyo uhuru ndio Mungu alikuwa anasema, sisi nyinyi mko na uhuru, mnakula kila kitu, mkitaka kila kitu mnampatia, shida yenu ni nini sasa? Kwa hivyo hata waleo si kama wana wa Israeli, tuko na kila kitu. Kwamba ukiangalia nyumba huko na wengine wako na biashara, wengine wako na magari, wengine wako na watoto, wengine wanafurahia maisha yao. Hata kama haufurahii maisha yako, uko na imani ya kwamba mambo itakuwa mazuri. Lakini Mungu anasema ya kwamba chochote iko ndani yako, hata kama ni watoto, hata kama ni mama, hata kama ni mali, hata kama ni duka, hata kama ni biashara, yote tutukuze Bwana, tusiiweke mbele. Kwa maana namwambia ya kwamba Mungu hana shida na mali zetu. Sisi ndio tunakuwa na shida. Mungu hakuwagi na shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mimi naweka mzee wangu hapa mbele, hiyo ni mfano. Niwe na nikiamka nikufikiria mzee. Mzee akikosa kazi mimi silali, mzee wangu hana kazi, sijui tutakula nini. Nikiangalia ile gari iko nje, mimi naanza gari tu. Sasa hii gari ikiguswa, sasa ni hiyo. Vitu yote tukaweka mbele za Bwana, ataimaliza. Ataimaliza hakika. Namwambia kuna siku moja Mungu alinipatia runinga. Na hiyo ninamwambia sana. Ndio nilikuwa najua Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Ujue sana vile unatenda na vile unanena. Akanipatia runinga hii TV ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa inaitwa LG. Si mnajua LG ilikuwa kubwa sana. LG sijui ilikuwa 21 na DVD. Wakati huo nilikuwa nakaa chini tu naangalia runinga, kuna kazi nyingine Mungu ananipatia, na ikitoka hii nikaweka hii, ikitoka hii nikaweka hii. Hata kuomba sikuwa na wakati wa kuomba sana, sababu ilikuwa vitu vingine. Unajua Mungu alifanya nini? Aliona huyu mtu, na hata ninajua ya kwamba hata leo Mungu anafanya kama sisi wazazi. Mungu akasema na huyu hakuna mahali anaenda huyu. Alileta wezi. Bwana asifiwe. Wakachukua kila kitu yote ya stima. Hata na simu yangu ikaenda, nikaachwa bila. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa nauliza, Mungu akaniambia hiyo ndio mimi ndio nilifanya haya. Hawa watu walikuguza? Hapana. Alifanya chochote? Hapana. Ni mimi nilitumana. Ndio uwe ujue ya kwamba mimi sikukuitia runinga, ninakupatia kwa wakati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kile chochote uko nazo ni ya wakati. Mungu anakupatia kwa hii safari, lakini usisahau vile Mungu alikutoa kwa dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba tusiweke biashara, Mungu atakuja na ataikonga na itaenda. Utaanza kulalamika na huyu Mungu sijui ni Mungu wa aina gani, niliokoka tafadhali, wakati nilikuwa kwa dunia nilikuwa mtajiri. Mungu hana shida na hiyo utajiri wako, lakini ujue hata kama uwe mtajiri, weka Mungu mbele ya mambo mengine yote. Bwana asifiwe. Kile uko nacho ujue ya kwamba sio mimi, ni Mungu ananipatia. Kuna wengine hawana, lakini Mungu anakupatia. Hata kama huna chochote, uliamuka ukiwa uhai, mpendwa. Unaamuka ukiwa wewe una pumzi, unapumua. Kuna wengine wanausiwa hii hewa, anausiwa. Ikiondolewa hivyo ni kukufa. Lakini sisi tumeamuka tukiwa na uzima wa mwili. Tuko na uzima, tunakuja katika nyumba la Bwana, tunasifu Mungu tukiwa na uzima wa Mungu. Hiyo ni kitu ya ajabu sana, kitu ya kushukuru Mungu na kitu ya kuona si kawaida. Mimi ni zaidi ya dunia. Ukaangalia wengine, mlizaliwa nao, mlisoma nao, wengine mliitwa nyumba ya Mungu mkiwa pamoja. Lakini kwa nini wewe usikie uko na mzigo wa nyumba la Bwana? Kwa nini wewe Unakuja ni kwa nini? Si kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wale wengine, ni kwa sababu Mungu anakupenda. Hiyo inastahili tuombe Mungu sana, tumwambie ni asante. Na hata Mungu aliniambia kwamba tusione mambo hii tunaona sasa hii nchi yetu kama ni ya kawaida. Kufungiwa kanisa si mambo ya kawaida. Mungu anatukumbusha kwamba wakati unaona unaenda nyumba la Bwana, ushukuru Mungu, si kawaida. Unaweza kaa bila kwenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata kama Mungu wako upande wetu, hii nchi yetu inasikiwa na giza. Na ndio tunaomba sana kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya, hata dunia yote. Kwa maana mambo ikitendeka inatutendekea hata sisi waaminio wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo yote si kawaida. Haya, ile muhimu sana nilikuwa tusome ni tujue Mungu wetu. Mimi ndiye Mungu wenu. Hiyo. Sasa enda katika Marko 12:29. Tusikie Agano Jipya. Kwa maana hiyo ni Agano la Kale, tusikie Agano Jipya inasema nini. Marko 12:29.
12 Marko 29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Bwana asifiwe. Hii ni Agano Jipya na ni Yesu mwenyewe alinena hayo. Upendwa, Mungu siku ya leo ananena akasema ya kwamba kwa nini Mungu alete hii kama amri ndio ya kwanza? Kwa sababu akianza ako na amri nyingi anasema. Ukisoma hiyo Torati, Kumbukumbu la Torati 5 inanena kuhusu amri ya Mungu zote. Alisema amri nyingi, hata anasema ya kwamba msiuane, msifanye usharati na mambo mengi. Lakini hii ya kwanza alisema msiye na Mungu mwingine isipokuwa ni mimi Mungu wenu. Tena akasema ya kwamba mnipende na roho zenu zote. Kwa hiyo kuna mambo Mungu ananena na hiyo ni ujumbe ya kwamba tumpende Mungu wetu. Hata kama tunaona dunia inajaa giza, sisi tuna Mungu yule nuru. Tuna Mungu, yeye ni nuru. Na yeye hakuna wakati ameshindwa na giza. Kwa maana giza, nuru, hakuna wakati inamalizwa na giza. Giza ndio inamalizwa na nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaendelea sana kwa sababu hiyo ndio Mungu tu alikuwa ananenea ya kwamba tusiye na Mungu mwingine, na tena tusifanye tunaweza sema ya kwamba hata mimi wakati mwingine nilikuwa nafikiria kwamba hawa wana wa Israeli hawangefanya hayo, kwa sababu kwa nini wanaona ukuu wa Mungu na watengeneze ndama? Kwa nini? Nikaona walifanya vibaya. Na mimi sikose kujua ya kwamba hiyo ni wakati wa wale, na sasa sisi tuko na wakati wetu. Na wakati mwingine unajikuta kwamba wewe unaabudu miungu mingine, hauabudu Mungu yule wa kweli. Kuna Mungu unaabudu. Bwana asifiwe. Kama Mungu anasema ya kwamba siku ya leo tujue ya kwamba ni siku ya Sabato, tujue ya kwamba hakuna kazi inastahili kufanyiwa. Lakini kuna watu wengine Sunday, hiyo siku Mungu anasema ndiyo siku yao. Pengine unaajiriwa kazi, hauonekani, lakini Sunday ndio siku yako. Ndio utafua nguo, ndio utafanya ile ingine, ndio utaendelea kutembelea rafiki yako. Hiyo wewe unaabudu miungu mingine badala ya kuabudu Mungu wako. Bwana asifiwe. Pengine nikiamka kuna yale ninajua ati nikikosa kukunywa chai ya majani Siwezi nikaumwa na kichwa. Ujue hiyo ni miungu mingine. Bwana asifiwe. Ukiona jambo yote inakuja, inagusa hata na mwili wako, inagusa maisha yako, ujue hiyo ni miungu mingine inajitengeneza. Bwana asifiwe. Kuna vitu inaingia kwa damu yetu, ati hata hauwezi ukalala usiku kwa sababu uko na duka na iko na vitu. Unafikiria mambo ya gari yako, mtu anaweza kuja kuchukua. Unafikiria mambo ya biashara yako, nani anaweza kuja kuchukua? Hiyo ni miungu mingine. Unakosa kuabudu Mungu wako na roho yako yote. Na ukiabudu Mungu wako na roho yako yote, unamwachia maisha yako. Kama ni nje, Mungu angalia nje. Kama ni biashara, Mungu angalia hiyo biashara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si kusema wana wa Israeli walikuwa wabaya sana kutuliko. Walikuwa wanaona ya kwamba walikuwa nafikiria na mafikiria yao, ati watengeneze miungu kwa sababu Musa hatakuja. Na sana sana hata watu wa leo, hata sisi watu wa Mungu tunaambiwa kila wakati Yesu atarudi, Yesu atarudi. Lakini kwa sababu ya kukaa sana, ukiamka ukiwa mdogo ulisikia baba yangu akisema Yesu atarudi. Hata leo Yesu atarudi. Hakuna Yesu atarudi ya watu wanasema hayo. Ni kama vile walisema Musa hatarudi, acha tutengeneze. Hata leo watu wanasema hakuna dunia itaisha. Hakuna dunia itaisha. Ile kitu ulishikia kwanza, shikilia sana. Kama Mungu anasema atarudi, atarudi. Mungu wetu si Mungu wa mapendeleo. Ni Mungu akisema amenena, anasema na atatenda. Bwana sifiwe sana. Tusiwe watu wa kuabudu miungu mingine, tusiwe watu wa kuabudu watoto wetu, tusiwe watu wa kuabudu wazee wetu. Tuabudu Mungu pekee, Mungu wa Israeli. Bwana sifiwe. Sitaendelea sana, lakini najua ujumbe wangu ninafikisha kulingana na mapenzi ya Mungu. Simama na miguu yako sasa. Na ukiwa unasimama, tutaomba pamoja na wewe, kwa sababu ninajua ya kwamba Mungu wetu ako na solution ya hilo jambo yote, ako na kile anatunenea siku ya leo. Tuwe tunampenda Mungu na roho yetu yote, maisha yetu yote, moyo yetu yote. Nataka uinamishe uso wako ufikirie, wewe unapenda Mungu na njia gani? Unampendaga sana? Unampendaga wakati unakuja nyumba la Bwana, ama unampenda wakati wote? Katika nyumba lako wewe ndiye mkubwa katika hiyo boma. Watu wale unawaonesha Mungu, waabudu Mungu wako, kama vile Joshua alisema, mimi pamoja na nyumba yangu tutakuwa tukiabudu huyu Mungu wa kweli. Nawe siku ya leo Mungu anasema ya kwamba tuwe tukimwabudu Mungu pekee. Inamisha uso wako sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tukiwa mbele zako tunanyenyekea sana, kwa sababu hakika sisi si wazuri kuliko wana wa Israeli. Walitengeneza ndama na Baba haukufurahishwa na hayo jambo. Na hata siku ya leo unatuonyesha ya kwamba wakati mwingine, kwa maana tunaongozwa na jambo hapa duniani, kuna kile tunaweka mbele, na Baba unasema ya kwamba wewe ni Mungu wa wivu. Baba, ondolea hawa watu, watu wote wale wako na kitu wanaweka mbele, waondolee Bwana. Na Baba, tunatubu sote, dunia yote, kwa sababu tunaona hii magonjwa haikukuja bila kujua wewe Mungu. Unajua unatendeka kwa nini, na pengine kuna mambo tunafanya kama wana wa Israeli. Tusamehe Mungu wa rehema, tukiwa mbele zako, kwa maana wakati dunia inaangamia, hata sisi watu wako tuko hatarini. Baba, tunakuomba uondoe hii magonjwa na turudishwe katika nyumba la Bwana kama kawaida. Baba, ninaombea wote wagonjwa wako mahala hapa na kwingine.
Baba, ninaomba magonjwa yote ya aina yote Baba iondoke katika jina la Yesu Kristo. Wewe uko na nguvu na mamlaka na uwezo wa kuondoa yote. Tena Baba, tunaomba tukijua ya kwamba ukiwa pamoja nasi hakuna chochote itatufuata. Tukitoka hapa katika nyumba inaitanishwa na wewe, tunaenda pamoja na wewe ukiwa Emmanuel ndani yetu. Utatuzingira na wema wako na damu yako Yesu Kristo mpaka wakati mwingine tukionana tena. Na tunajua ya kwamba hii tutafunguliwa Kenya yetu kuabudu Mungu wetu kama vile tulikuwa tunaabudu, na mambo mengine tunaacha, tutaendelea kuifanya katika jina la Yesu Kristo. Asante yetu, bariki kila mmoja hapo mahala hapa, akienda kwake Baba mbariki, natoa mdomo wa kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Wabarikiwe wale wako hapa na hata wale tumewacha nyumbani wabarikiwe pamoja na watoto wetu. Tunawabarikisha wote katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na ninaamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana.